Leo ni Mei 31 mwaka 2024. Karibu sana katika mapitio ya magazeti, na mezani kwetu tumekamata gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, lakini gazeti la Uhuru Vijijini, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti lako la kila siku, gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, na gazeti la Tanzania Yetu fahari ya Watanzania. Usisahau pia tutatizama kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti haya ili kukujuza yaliyojiri katika habari za kitaifa na kimataifa pamoja na burudani na michezo. Mimi naitwa Ngangambe. Karibu sana. Kwa kuanza, tuanze kukamata gazeti la Jamvi la Habari. Taarifa walioipa uzito zaidi ni magari ya umeme rasmi Tanzania. Uzinduzi wa magari ya umeme kuwawezesha wananchi kutumia nishati safi. Serikali yaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo nchini. Ukurasa wa 4 unaipata taarifa hii kwa undani zaidi. Maliasili na utalii leo, Angela Kairuki kuwasilisha bungeni makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi 2024 na 25. Macho na masikio Dodoma, zaidi kwenye ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru Vijijini, taarifa walioipa uzito zaidi, Majaliwa zitaka taasisi za fedha kutambua hati za kimila. Ukurasa wa 3, taarifa hii kwa undani zaidi. Habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na machifu kutoka mkoa wa Mbeya waliotembelea bungeni kwa mwaliko wa Wizara ya Maliasili na Utalii jijini Dodoma. Jana kushoto ni mbunge wa Kyela Ali Jumbe na watatu kushoto ni mbunge wa Mbeya Vijijini. Picha hii imepigwa kwa hisani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Dr. Mwinyi aeleza umuhimu wa amani, kurasa 3, taarifa iko undani zaidi. Makala kero zaidi ya 70 zapatiwa ufumbuzi, ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru Vijijini utaipata. Babu afungwa maisha kwa kumbaka mjukuu wake, unaipata kwenye ukurasa wa 9. Dr. Nchimbi, viongozi msirubuniwe kwa fedha, ukurasa wa 5. Kigezo cha ajira ya ualimu na ufaulu, Profesa Mkenda. Kigezo cha ajira ya ualimu ni ufaulu, ukurasa wa 2 unaipata taarifa hiyo. Na sasa tukamate gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Taarifa walioipa uzito zaidi, Dr. Mwinyi, umeme kumfikia kila mwananchi, anaitaka madhehebu ya dini kuhubiri amani. Ukurasa wa 2 unaipata taarifa hiyo. AFDB Afrika 50 kupiga jeki ujenzi bandari Mangapwani. Ukurasa wa 2 taarifa hiyo unaipata. Serikali itazijenga barabara zote Pemba, Dr. Khalid anasema hivyo. Ukurasa wa 3 utaipata taarifa kwa undani gazeti la Zanzibar Leo. Tutazijengea uwezo taasisi za habari tabia. Ukurasa wa 2 taarifa hiyo kwa undani zaidi unaipata. Na sasa tukamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia, uzazi isiyo huzuni kwa familia, ateua viongozi kuimarisha tume ya mipango. Habari hii kamili unaipata katika ukurasa wa 3. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akiambatana na wajumbe mbalimbali hapa. Wawekezaji kimkakati ruksa kuomba uraia, kurasa wa 2 unaipata taarifa hii. Wabunge wataka nyongeza bajeti ya ujenzi, kurasa wa 7 gazeti lako la Habari Leo. Mikoa ufaulu duni, miaka 9 yatajwa, kurasa wa 7 unaipata taarifa hii. Ni masomo manne na kitaeleza undani, waliochaguliwa kidato cha 5 waongezeka. Tukamate gazeti la Mwananchi, taarifa ulipo uzito zaidi ni ukosefu wa ajira unavyozaa machawa. Wasomi watumia mdahalo wa kigoda cha Mwalimu kujadili ukubwa wa tatizo, wataja uduni wa elimu. Ajira vimewafanya vijana kujipendekeza kupata fadhila nafasi za uongozi. Habari picha ikiwaonyesha hapa waliotoa maoni mbalimbali akiwemo Abdul Nondo, mwenyekiti wa vijana ACT, lakini pia wapo na wengine kutoka UDSM na pia mkurugenzi wa haki ya elimu John Kalahe naye pia alikuwepo na nukuu zao hapa mbali mbali. Mchuano Chadema Lema ajiweka kando, kurasa wa 3 unaipata taarifa hii. Serikali kuja na bajeti mahususi ujenzi barabara, ukurasa wa 2 taarifa hii kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, taarifa kubwa zaidi wakaipa uzito ni mbunge CCM ajichongea kwa kuomba uwaziri. Katibu mkuu wa Waka mjibu hafai hata ubunge. Kurasa wa 5 unaipata taarifa hii. Lakini jeshi la Israel ladhibiti ukanda wa Philadelphia, kurasa 19.
Polisi wafutwa kazi kwa matumizi mabaya tochi, ukurasa wa pili. Lema sina mpango wa kugombea uongozi Chadema, ukurasa wa pili. Baba kizimbani kwa mashtaka ya kuua mwanaye kesa 700, ukurasa wa 4. Zanzibar walalama mzigo kukaguliwa na mbwa bandarini, ukurasa 17. The Kids wanaume wa umri wa miaka 50 mpaka 54 hatari kwa VVU maambukizi, ukurasa wa pili unaipata taarifa hiyo. Tumalize na gazeti la Majira, gazeti lako la kila siku. Taarifa iliyoipa uzito zaidi ni CCM, Samia amevunja rekodi ya awamu zote ni kwa kupeleka fedha nyingi za maendeleo kwa wananchi. Makala ataka kura zote ziende kwake, ataka wananchi wasirudie kuonja sumu. Kurasa wa 4 unaipata taarifa hiyo. Habari picha ikimuonyesha waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa katikati akizungumza na waandishi wa habari jana Dodoma, wakati akizungumzia uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga kidato cha 5 na vyuo vya elimu ya ufundi. Kushoto ni Zainab A Katimba, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI elimu, na kulia ni mhandisi huyo Rogatus H Mativila, naibu katibu mkuu miundo mbinu. Picha hiyo imepigwa kwa hisani ya mpiga picha wa gazeti la Majira. Wanafunzi milioni 1,088,787 wanafunzi 188,787 nchini wachaguliwa kidato cha 5. UDSM yaja na ubunifu wa chupa za plastiki kutengeneza nguo. Kurasa wa 10 unaipata hiyo. Nchimbi, fedha zisitumike kama kigezo cha uongozi. Kurasa wa 4 unaipata hiyo. Maafisa ununuzi waaswa kutumia mifumo ya ununuzi kielektroniki. Kurasa 17. Watanzania washauriwa kunywa lita 200 za maziwa kwa mwaka. Israeli kuendeleza vita Gaza hadi mwishoni mwa mwaka 2024. Kurasa wa 19 unaipata taarifa hiyo. Basi nikupitishe kwenye kurasa za michezo. Nianze na gazeti hili la Majira ambalo tumelimalizia. Linasema Azam FC yaichimbia mkwara Yanga Sports Club yazidi kushusha vifaa kutoka Colombia, Yanga yatua Zanzibar. Pale picha ikionyesha mshambuliaji mpya wa Azam FC huyo hapo kwenye picha Bwana Blanco katikati akitambulishwa rasmi kuitumikia klabu hiyo mbele ya CEO wa timu hiyo Popat. Nyota 7 Simba waitwa timu za taifa. Gazeti la Nipashe michezo, Simba Sports Club yaanza kupitisha panga. Nyota 7 wakalia kutikavu wawili kuuzwa, lengo ni kuirudisha makali yake. Yanga Azam watunishiana vifua. Utafahamu katika fainali siku ya Jumapili. Gazeti la okay, sawa. Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa nami kutokea mwanzo mpaka mwisho katika mapitio na uchambuzi wa magazeti katika siku ya leo. Naomba tukutane kesho hapo mapema kabisa kwa ajili ya mapitio haya. Mimi naitwa Mohamed Ngangami.